Sasa unaona raundi hii tu kufuna mtama vizuri.
Na si mtama ndio hii wewe ma.
Mtama haikufunua vile tulikuwa tunapandanga tunafuna mingi.
Mama Gladys unapenda kucomplain.
Hapana, wewe ndio nilikwambia tafuta wamama ukapeleka wazee wakubwa kwenda kulima huko, na wengine ni wachawi.
Wale watu hawakuwa nini? Umesikia harufu?
Yenyewe nimesikia harufu.
Sasa achana na hiyo.
Inanuka.
So hiyo mtama watu walikataa kuleta nini watu.
Bwana asifiwe. Mko wazima? Nikawa katika pitapita zangu nikasema nifike mahali hapa tuweze kushiriki kwa pamoja neno la Mungu, sababu unajua neno la Mungu katika watumishi ambao tunamtumikia tunaambiwa halina mipaka, ila walio na mipaka ni wale ambao tunawahubiria, atakayefuata, asiyefuata na asiyeliamini.
Ah, karibu karibu.
Hapo ndio kuna mipaka. Kwanza kabisa ni vizuri tujuane kwa majina. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Apostle Daktari Bishop Isaiah. Wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Yusufu ama Joseph na huyu ni mke wangu Mama Gladys.
Yeah. Wow. Naona Mungu amewaneemesha.
Ah, sisi tuko na neema.
Mnajaribu kuchambua mavuno hapa na pale. Naomba tu mnipe tu muda wa dakika 5 ili tuweze kuelimishana moja mbili kuhusiana na ufalme wa Mungu na tuweze kuelewa Mungu ametutengea nini katika huu ufalme wake.
Hamna shida wewe.
Bwana apewe sifa. Hapa kwanza nina vitabu. Hivi vitabu vyetu ni vitabu ambavyo vimebeba neno la Mungu, mafunzo ya jinsi sisi kama binadamu tunastahili kuishi kwa upendo. Kwanza napendezwa kabisa, maana neno lilisema mtu atafute mke wa awali, na wewe hiyo amri ushaitimiza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nikifungua hichi kitabu changu katika ukurasa wa kwanza, swali la kwanza
Lakini kama uchaanza inafaa tuombe kwanza. Maombi ni kitu cha muhimu ndio tusikie neno.
Na hayo ndio inafanya tunaishi humu nyumbani kwa amani vizuri. Maombi ni kitu cha
Maombi ni kitu cha maana.
Maombi. Sasa unaona hichi kitabu nani huyo? Hello. Eti gari linaondoka? Naona gari linaniondokea. Nitatafuta muda nije tuzungumze zaidi, sawa? Hello, yes.
Aende. Huyu ni shetani. Wewe unamuona? Sio mtu.
hii kanisa unajua mimi hata nashanganga nalo.
Si ni ya kusunguka sunguka kusunguka sunguka. Ukiwa mjinga ukifuata maneno yao.
Wakipeana makaratasi na vitabu, wakiuliza watu kama sijui ati ukikufa unaenda wapi.
Ile ya kupeana makaratasi.
Sasa wanaonanga tunaenda mbinguni.
Sasa hiyo ndio hawachui, ni wachinga. Halafu ukicheza nao watachukua mtoto mmoja kwa moja moja kwa moja, mwisho wanakuchukua wewe.
Wana ala.
Wewe uone hata vile anatembea, anaenda ni kama anakuliwa na chawa.
Ndio maana wakina Protas pia unajua walikuwa hivyo.
Anaenda. Uone vile amekanyaga?
Wakina wote boma haina mtu.
Someisha, sikuwa wameisha. Alafu sasa huyu anataka, anaona hapa kwangu hakuna watu wa kuchagua. Sisi ni werevu.
Ah, sisi ni watu wa maombi. Sisi ni watu wa maombi ba.
Sisi ni werevu, hakuna kenye watatufanyia.
Hawatuwezi sisi.
Aende.